Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nikukaribisheni katika kipindi hichi ambacho tutakumbushana kwa leo kuhusiana na utukufu wa miezi mitukufu au adhamatu al-ashhuri al-hurum. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Suratu Tauba aya ya 36, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah. Yaani hakika idadi ya miezi mbele ya Allah ni miezi 12 katika kitabu cha Allah. Yauma khalaqa as-samawati wal ard, tokea siku aliyoumba mbingu na ardhi. Mfumo uko hivyo, kuna miezi 12. Miezi yenyewe ni miezi hii ya muandamo ambayo tunaona hasa live kwamba ule leo mwezi mosi, pili, mpaka unakuwa 15, unapungua pungua mpaka tena unachomoza mwingine. Hiyo ndiyo miezi iliyokusudiwa, sio miezi hii ya jua ambayo wengine wanaita kwamba ni miezi ya Kikristo kuanzia Januari mpaka Disemba. Kwa hiyo miezi inayotambulika hapa ni miezi 12 ambayo ndiyo inayohesabika katika hesabu za kisheria, ikiwemo mambo ya eda, mambo mengineyo yote yanahesabiwa kwa hesabu ya miezi hii ya Kiislamu. Minha arba'atun hurum, Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema miongoni mwa miezi hiyo 12 mna miezi minne mitukufu. Kuna miezi minne mitakatifu hii. Dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ndiyo dini iliyo sawasawa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msidhulumu katika miezi hiyo nafsi zenu. Aya ikaendelea. Katika aya hii, ndugu watazamaji, tunaona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea kipindi cha mwaka mzima, lakini katika mwaka huu kuna miezi ameiteua na kuichagua kwamba hii ni miezi mitukufu. Sasa miezi hii mitukufu ni miezi gani hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuagiza kwa kusema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu katika miezi hiyo nafsi zenu. Miezi hii anaifafanua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, aliyopokea Imam Bukhari na Imam Muslim, hadithi ya Abi Bakra radhiyallahu anhu kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna zamana qad istadara kahayatihi, hakika wakati umezunguka na kurudi kama maumbile yake. Yauma khalaqa Allahu samawati wal ard, yani maumbile yake ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyoyaumba tokea alipoumba mbingu na ardhi. Na hii Mtume sallallahu alaihi wasallam ameisema kwa sababu wale Waarabu au wale Makureish na Waarabu kiujumla kabla ya kuja Uislamu walikuwa wakiipangua hii miezi kwa mujibu wa matashi ya nafsi zao, kwa sababu walirithi utukufu huu tokea kwa mababu zao. Wamerithi kwamba mwezi fulani ni mwezi mtukufu, mwezi fulani mwezi mtukufu, na kuna mambo ambayo walikuwa hawawezi kuyafanya ndani yake, ikiwemo kupigana vita na mambo mengineyo. Kwa hiyo wakitaka kupigana vita mathalan na mwezi mtukufu ndo ule upo, kwa hiyo wanauondosha, wanasema tunajalia mwezi mtukufu baada ya vita ndo utakuwa ni mwezi mtukufu. Kwa hiyo kiufupi walipangua pangua hesabu zile. Na Allah subhanahu wa ta'ala alisema kitendo hicho, innaman nasi'u ziyadatun fil kufri, hakika ile kuakhirisha miezi na kuichelewesha, yani ukasema mwezi mtukufu ni huo ujao, hali ya kuwa unafahamu kwamba ni mwezi huu, hiyo ni ziyadatun fil kufri, ni kuzidisha katika ukafiri, kwa sababu unajua sasa huu ni mwezi mtukufu alafu unamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, unasema utakuja kuulipa. Hapana, miezi hailipwi, mwezi ndio ule ule alioweka Allah subhanahu wa ta'ala. Inatakiwa utekeleze maagizo yaliyomo ndani yake. Kwa hiyo akaendelea kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-sanatu 12 shahran, mwaka una miezi 12.
Minha arba'atun hurum, miongoni mwa miezi hiyo 12 kuna miezi minne mitukufu. Thalathatun mutawaliyat, miezi mitatu imefuatana katika hiyo minne mitukufu, ambayo ni Dhulqaada wa Dhulhijja wal Muharram, mwezi wa mfunguo pili na mwezi wa mfunguo tatu na mwezi wa mfunguo nne. Hii ni miezi mitatu ambayo imefuatana, yote ni miezi mitukufu, ni msimu miongoni mwa misimu mitukufu ambayo ametuwekea Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwezi wa nne wa Rajabu, shahru Mudar, na Rajab ni mwezi huu wa Mudar, kabila hili la Waarabu ambao walikuwa wao wakitukuza zaidi mwezi wa Rajab kuliko miezi mingine yote, ndio maana ikaitwa ni Rajabu Mudar, alladhi baina Jumada wa Shaaban, ambao unakuweko kati ya mfunguo 9 na Shaaban, yani mfunguo 11, kwa sababu Rajab ni mfunguo 10. Kwa hiyo baina ya mfunguo 9 na mfunguo 11 upo hapa mwezi mtukufu ambao ni mwezi wa Rajab. Hapa kuna tanbihi ndogo ambayo kwa nini sisi tunaita huu mfunguo pili, mfunguo tatu, na tunajua kwamba Muharram ndiyo mwezi wa kwanza katika Uislamu ambao sisi tunaita ni mfunguo nne. Hii ni kwa sababu katika sisi hesabu yetu sisi ambao ni Waswahili mathalan, tunasema tunaanza kuhesabu na tumezoea kuhesabu kuanzia baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tukishamaliza Ramadhan tunajihisi kwamba tumemaliza mwaka, sasa tunaanza mwaka mwingine ambao ni mwaka tunasema kwamba ni mfunguo mosi. Na hatujakosea kwa sababu tunasema mfunguo mfunguo kwa maana baada ya kufungua Ramadhan ule ni mwezi wa kwanza, ndio maana ya mfunguo mosi. Mfunguo pili ni yani baada ya kumalizika kwa Ramadhan ule ni mwezi wa pili baada ya kumalizika kwa mwezi wa Ramadhan. Kwa hiyo tunakwenda hivyo hivyo, mfunguo pili, mfunguo tatu, mfunguo nne, yani mazingatio ni ile Ramadhan. Kwa hiyo lakini hesabu hasa ya Kiislam ni kwamba mwezi wa Ramadhan au mwezi wa au mwaka wa Kiislam unaanza kuingia baada ya kumalizika mfunguo tatu Dhulhijja. Mwezi unaofuata ambao ni Muharram ndio mwezi wa kwanza katika miezi ya Kiislam, na mwezi wa Dhulhijja ndio mwezi wa 12 wa kukamilisha mwaka wa Kiislamu. Kwa hiyo katika miezi hii tunatakiwa kwamba kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu katika miezi hii nafsi zenu. Tusidhulumu nafsi zetu kwa maana tusimuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani yake. Kwa nini ametukataza tusimuasi ndani yake? Hii ni kwa sababu madhambi yakifanywa katika miezi hii ni tofauti yakifanywa katika miezi mingineyo, kwa sababu amal inatukuka kwa mujibu wa wakati. Amal inatukuka kwa mujibu wa wakati. Kwa hiyo ikiwa ni wakati mtukufu na amali ile inakuwa ni tukufu. Kwa hiyo amali za kheri tuziongeze ili zipate utukufu zaidi katika kipindi hichi, lakini zile amali za shari na masia tujiweke nayo mbali sana, kwa sababu tukiyafanya katika kipindi hichi tujue kwamba dhambi zake zinakuwa ni kubwa mno. Kwa hiyo tunamwomba Allah tabaraka wa taala atupe taufik ya kuchunga matukufu ya Allah na kuyatukuza matukufu yake ili tuweze kupata radhi zake na tuweze kuipata janna yake. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.